Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Zaidi ya wananchi 150 wanatarajiwa kupata ajira baada ya uongozi wa mgodi wa Kwandege kusaini mkataba na kijiji hicho wa kufanya shughuli za uchimbaji madini. Akiongea na wananchi baada ya kushuhudia kusainiwa kwa mkataba huo, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amesema kijiji kitapata shilingi milioni 150 kwa mwaka kutokana na mkataba huo.
Tukichukua kwa makubaliano ambayo mwenyekiti wenu na diwani na mkurugenzi wamekaa wamekubaliana, milioni 10 kwa mwezi, kwa mwaka mmoja ni milioni 120, ambayo ni uhakika. Endapo tungeenda kwa asilimia, ina maana kwanza huwezi jua huyu amepata shilingi ngapi, kwa sababu wewe hautaenda kusimamia kule uchimbaji.
Mwekezaji Godfrey Steven baada ya kusaini mkataba huo amesema licha ya ajira hizo 150 pia wanatarajia kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa.
Hii imetupa fursa nzuri ya sisi kuweza kuendeleza uchimbaji wetu kwa uhuru, lakini pia kuweza kusaidia kijiji na halmashauri kwa kile kidogo ambacho tunakipata katika shughuli za uchimbaji. Tuna mipango mingi kutoa ajira zipatazo takribani 150 kuanzia mwezi huu wa 9, na hata huo mpango wa nyumba 150 ambao tumeuomba tuujenge katika kijiji cha Kilimamzinga, ambao ni mpango endelevu wa almost kama miaka mitatu, miaka minne. Huu utasaidia shughuli za kiuchumi na mzunguko wa pesa katika kijiji cha Kilimamzinga.
Mkurugenzi halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Steven kwa upande wake amewapongeza wawekezaji hao kwa kuweka makubaliano hayo na kijiji, kwani yatasaidia kuongeza pato la serikali.
Mimi nawapongeza sana wawekezaji kwa kutukubalia hili. Hapa kuna takriban leseni 16. Tunalolifanya hapa, tunapambana na hizi leseni 8 za kwanza zinazomilikiwa na Bwana Godfrey. Lakini lazima tutafanya jambo kama hili kwa leseni zile nyingine 8 ambazo zimebaki kwa manufaa ya kijiji cha Kilimamzinga, lakini kwa manufaa ya halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Baadhi ya wananchi ambao pia ni wachimbaji wameshauri mkataba huo uonyeshe nafasi ya kufanyika mabadiliko, wakiona kuna haja ya kufanya hivyo.
Ina maana kwamba maisha yanaenda mbele. Sijasikia kipengele cha kwamba je, kuna sehemu ya kurekebisha mkataba ambapo maisha yatakapokuwa yanaenda mbele, kwa sababu maisha yanaenda mbele. Leo tunanunua kipande cha sabuni shilingi 600, utanunua kipande cha sabuni buku. Je, kuna muda wa marekebisho kwamba bana itakapofikia kipindi fulani kwamba itahitajika kukaa chini kuweka mkataba huu ufanye marekebisho, basi tutakaa. Sijasikia hicho kipande.
Eneo hilo kulikuwa na mgogoro wa mpaka baina ya Handeni na Kilindi, ila umetafutiwa ufumbuzi na umekwisha. Kutoka hapa katika kijiji cha Kilimamzinga kilichopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.